Yuko tayari, chakula atatoa bure, gharama yenu ni usafiri. Sasa asije akatokezea mtu tena hapa akasema naenda kwa mkuu wa wilaya, bwana Lord Mayor kaja akachangisha pesa na nyie mmesema elimu bure. Sawa eh? Mimi nikipewa taarifa zile tutakutana kama hivi kikao, tunakuja kuua ile biashara, kwa sababu vitimbakwili wapo. Leo Liwiti watoto, nafika juzi watoto wanalia, mtu mmoja tu kaenda kuharibu ile biashara. Watoto kwa wanapata chakula darasa la 4 na darasa la 7. Sawa eh? Na pesa ambayo walikuwa wanachangia kwa siku shilingi 100 hii moja. Lakini katokea mtu kenda kapeleka maneno kwa mkuu wa wilaya kwamba serikali imesema elimu bure, mbona sisi tunachangishwa shilingi 100 100? Kwa ilibidi itoke wilayani barua kustopisha lile zoezi. Hadi leo wale watoto hali zao ni mbaya. Na yule mtu badala ya uchunguzi kuufanya ni mtu ambaye anakula karibuni mboga 6 mboga 7. Kwa kenda kuharibia wazazi ambao wanyonge, mtu ambaye kesho yake haijui kwa mwanawe. Sio, mmenifahamu? Kwa watu hao hata hapa mtanisamee, wapo mmoja mmoja wa kuharibu hilo jambo. Kwa hiyo niwaombeni, haya ni makubaliano kati ya wazazi na serikali yenu hii ya mtaa. Walimu msiwahusishe, hawachangishi pesa. Ndugu zangu, mmenielewa? Akitokea mtu kenda kwa wakubwa tunachangishwa fedha, mimi nikilipata tutafanya kikao, tutaua hii biashara, tutakwenda Zingiziwa.
Wana wenyewe kamati ndio watakao kuwa wanakaa wanakusanya wanahakikisha watoto wamekula. Tumeelewana? So tena mwenyekiti, nimevaa dela zuri, hela yetu ya ubwabwa ile sitaki. Tumeelewana? Nimkaribisha hapa mwalimu atupe idadi ya wanafunzi afu tutashauriana kwa pamoja shilingi ngapi tulipe. Hiyo tunalipa kwa wiki ama ni kila siku ama ni kwa mwezi. Mradi huduma iwe vizuri.
Niaba ya wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako, lakini pia neema hizi ndio maana unaona na mambo mengine yanaanza kufanya nini? Kufunguka. Kwa hiyo tunapenda kushukuru kwa nafasi uliyoipata, na sisi Wanabuguruni tunakuahidi kwamba kwa upande wa walimu, lakini pia kwa upande wa kamati za shule, tutashirikiana na wazazi pamoja na wewe kuhakikisha kwamba malengo uliyojiwekea na serikali ya mtaa yanafikiwa, lakini pia malengo ya ufaulu kwa vijana wetu yanaongezeka kwa kadri ambavyo tunakubaliana na wazazi katika vikao vyetu. Chukueni noti hiyo, kwa sababu mahesabu mtapiga nyie na kuona kwamba mnatakiwa mchangie shilingi ngapi. Darasa la 4 kwa Hekima ni 260, darasa la 7 ni 177. Kwa upande wa Buguruni darasa la 4 ni 175. Darasa la 4 ni 175 na darasa la 7 ni 194. Kwa hiyo jumla Hekima ni jumla wa wavulana darasa la 4 na la 7 ni 437. Buguruni ni 369. 369. Jumla kuu shule ya msingi Hekima na Buguruni kwa darasa la 4 na la 7 ni 806. Kwa hiyo katika mahesabu yetu tupige tukiwa tunajua watoto wetu kwa Buguruni na Hekima ni 800 na ngapi?
Kwa idadi ya wanafunzi waliopo kwenye shule zetu mbili ni 806. Ukiipiga kwa siku shilingi 100 kama tutatoa, unapata shilingi 80,600 kama sijakosea. Manake 80,000, swala la kwenda kuchukua chakula Vingunguti na kuleta Buguruni kwenye shule zetu mbili, kwa akili ya kawaida tunaona linawezekana. Ukiweka 200 ni 160,000 na change. Mimi nilichokuwa na shauri, hii hesabu ya shilingi 100 kwa siku ni ya kawaida kwa uchumi wetu. Ila kwa hiyo watoto wetu wasione wanaletewa jambo geni, wazazi sasa twende tukaanze kuwaelimisha watoto wetu. Kwa hiyo tuanze kuandaa kisaikolojia. Kama ulikuwa unashindwa kutoa matokeo mazuri darasani, ubwabwa unafanyaje? Unakuja. Asanteni.